Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kujibu kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kuongoza maandamano yake katika taifa hili la Kenya mara tatu kwa wiki. Ikumbukwe saa chache zilizoweza kupita aliweza kukuletea habari kuhusiana na tangazo lipya ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla ameweza kuratibu na kupanga jinsi ambavyo ataweza kuongoza maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni kutokana na wao kuamua ya kwamba kwa wiki watakuwa wakitekeleza maandamano yao mara tatu, jambo ambalo hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kujibu na kuweka wazi kwamba chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza anayoiongoza yeye hataweza kuruhusu maandamano hayo kutekelezwa. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo za kuaminika zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, wameweza kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuchukua hatua kali dhidi ya maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na yeyote yule kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ataweza kujihusisha kwa kuongoza maandamano hayo jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuratibia. Ila sote tunafahamu kwamba ni wazi ya kwamba maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto yameweza kuwa pigo na kuwa tishio kwa wananchi wa Kenya na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto na pia kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kuendelea kuongoza maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.